Njia ambazo unaweza ukaingiwa na roho na kubadilisha moyo wako na maisha yako yakabadilika kabisa. Njia ambayo roho zinaweza kukuingia ama unaweza ukaingiwa na roho na kubadilisha maisha yako au kubadilisha moyo wako na maisha yako yakabadilika kabisa. Mafanikio ya mwanadamu yoyote inaanzia rohoni. Neema ya mwanadamu iko rohoni. Magari ya mwanadamu iko rohoni. Utajiri wa mwanadamu uko rohoni. Ndoa ya mwanadamu iko rohoni. Hatua za mwanadamu zimewekwa rohoni. Baraka ya mwanadamu imewekwa rohoni. Hakuna mafanikio yaliyoko nje, mafanikio yote yako rohoni. Mungu ameibariki roho na ameipa roho baraka zote na mafanikio yote. Kama haujajua na haujaelewaga elimu ya kiroho, unaweza ukaishi duniani ukiwa mtu usiyejua na usiyekuwa na chochote kile, kwa sababu ya kutokujua elimu ya roho. Ukitaka kufaulu hapa duniani, si kwa sababu unaishi duniani. Kufanikiwa kwako hapa duniani inategemea na roho iliyomo ndani yako na inafanya kazi kwa kiasi gani ili iweze kufanikisha. It's not matter of what kind of business you are doing here. Sio kwamba ni biashara gani unaifanya hapa, kazi gani unaifanya hapa. Inategemea na roho yako, aina ya roho iliyomo ndani yako na inasimama kufanya kazi kiasi gani ili iweze ikainua maisha yako hapa duniani. Dunia hii inaendeshwa na roho. Dunia inaendeshwa na roho. Uwe unajua, uwe haujui, lakini lazima ujue dunia hii inaendeshwa na roho. Sisi wanadamu tulioko hapa duniani, ili kuweza kusimama hapa duniani na tufanye mambo makubwa hapa duniani, inategemea na roho inayosimama ndani yako. Ni roho ipi iliyomo ndani yako inayokusimamisha hapa duniani? Ukiongelea dunia unaongelea ulimwengu. Na ndio maana Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri na kuwabatiza mataifa na kuwafanya kuwa wanafunzi wangu. Ukiongelea ulimwengu lazima utambue ulimwengu ni nini. Ukiongelea ulimwengu unaongelea generation. Watu wa Mungu, Roho wa Mungu akusaidie usimame rohoni na unielewe rohoni. Ulimwengu sie kama unavyoona hivi. Ulimwengu unaogawanyika vikundi vikundi. Ulimwengu huwa unagawanyika vikundi vikundi. Kuna ulimwengu wa wafanyabiashara. Ukisikia ulimwengu, kuna ulimwengu wa wafanyabiashara. Ukiwa hapa duniani lazima ujijue upo katika ulimwengu upi ama upo katika dunia ipi. Usiwepo duniani bila kujua upo katika dunia ipi, upo katika ulimwengu upi. Kama bado haujajua na hujaelewaga ulimwengu wako ni upi, hapo ndipo hauwezi kujua namna ya kufaulisha maisha yako yawe makubwa. Ulimwengu upi ambao uko hapa? Uko kwenye dunia gani? Ukisema dunia, usiangalie tu dunia hii. Angalia wewe ulioko duniani, upo katika dunia ipi? Upo katika ulimwengu upi? Kuna ulimwengu wa wafanyabiashara, Ulimwengu wa wafanyabiashara, dunia ya wafanyabiashara. Kuna ulimwengu wa wafanyakazi, dunia ya wafanyakazi, ulimwengu wa wafanyakazi. Kuna ulimwengu wa wavuta bangi, upo ulimwengu wa wavuta bangi. Kuna ulimwengu wa waimbaji na kuna ulimwengu wa wasanii. Ulimwengu wa wasanii. Upo katika ulimwengu upi wewe ulioko hapa duniani? Ulimwengu wa wasanii. Tukiongelea wasanii tutawagawa vitengo. Kuna wasanii ambao ni waimbaji wa Bongo Flava na kuna wasanii ambao ni waimbaji wanamuziki, watu wa filamu, hizi tamthilia. Ulimwengu wa wasanii. Kuna ulimwengu wa wanasiasa. Ulimwengu wa wanasiasa, dunia ya wanasiasa. Kuna ulimwengu wa huduma, ina maana ulimwengu wa watumishi. Katika ulimwengu wa watumishi namaanisha kwamba naongelea huduma, watumishi wa Mungu ambao wana ulimwengu wao. Sasa wewe unaishi hapa duniani, ili uanze kuleta mabadiliko ya dunia, lazima ujitambue kwanza upo katika ulimwengu gani. Jitambue na ujielewe upo katika ulimwengu gani, upo katika dunia ipi, dunia yako ni ipi, ulimwengu wako ni upi. Na kila ulimwengu uliomo hausimami kimwili. Kinachokuingiza katika ulimwengu wa wasanii, katika ulimwengu wa watumishi ni roho. Roho ndiyo inayokuingiza katika ulimwengu wa watumishi, ulimwengu wa wafanyabiashara, na ukasimama pale. Tambua vitu viwili kwanza unapoishi duniani. Namba moja, jijue ulimwengu wako ni upi. Usiishi duniani tu, usikae duniani tu bila kujua upo katika ulimwengu gani. You will confuse yourself, utajichanganya mwenyewe, hautajielewa mwenyewe, utaharibu, utakuwa uko huku, uko huku, uko huku, haujajua mimi ni ulimwengu upi na nimebeba roho ipi katika ulimwengu huo. Am I talking to somebody here? Ina maana mafanikio ya kwanza kwa mtu ni yeye kujijua ulimwengu ambao amesimamia. Let me ask you the question. Uliza jirani uliye naye, upo kwenye ulimwengu gani? Nikianza wa kwanza mpaka wa mwisho, ajue dunia aliyopo, ajue ulimwengu aliopo. Hautaanza kuleta hatua ya mafanikio ya maisha kama hujajua ulimwengu wako. Usipojua ulimwengu wako, ni rahisi mtu yoyote akuingizie roho na akulete kwenye ulimwengu wake. Nafundisha. Naeleweka? Hebu niangalie. Mzee, tuko pamoja? Unanielewa vizuri? Sawa. Tambua duniani hapa tusiishi tu kifashion. Usiishi duniani kifashion. Ishi duniani ukijua katika dunia hii nipo katika ulimwengu wa waimbaji, nipo katika ulimwengu wa wafanyabiashara, nipo katika ulimwengu wa watumishi, nipo katika ulimwengu wa wasanii, nipo katika ulimwengu wa wafanyakazi, nipo katika ulimwengu wa waimbaji. Sasa ukiwa katika ulimwengu huo, kitakachokusimamisha katika ulimwengu wa watu na uanze kuona mafanikio, lazima kuna roho ya dunia hii, roho inayokusimamisha kwenye huyo ulimwengu. Huo ulimwengu unasimamishwa na roho. Nilipokuwa mfanyabiashara, nilisimama kama mfanyabiashara katika roho ya biashara ilinisimamisha hapa duniani, nikawa katika ulimwengu wa wafanyabiashara. Kuna roho ya biashara ilikaa ndani yangu. Nilipokutana na watumishi wa Mungu wakanivuta katika ulimwengu wao, ningeingia tu bila ile roho ya utumishi, nisingekaa kwenye ulimwengu wao. Kuna mtu ananipata? Nilipoingia kwenye ulimwengu wa watumishi, nilipata roho ya utumishi ikaniweka kwenye ulimwengu wa kitumishi. Niko hapa duniani, ulimwengu wangu mimi ni ya utumishi, na roho ya utumishi, roho ya huduma iko ndani yangu, inanisimamisha katika ulimwengu wa utumishi. Ili nione baraka na mafanikio, ni hii roho ya huduma, roho ya utumishi ndio sababu ya kuconnect kila kitu. Hii roho ikitoka ya utumishi, siwezi kusimama vizuri katika ulimwengu wa kiutumishi na nione upenyo. Inamaanisha hivi, kinachoanza kuharibika kwenye maisha ya mtu ni uduniani unapokaa, ile roho ikitoka ya biashara, utafanya biashara bila mafanikio, maana ile roho ya biashara haiko pale tena. Tunaenda taratibu, mgeukie jirani uliye naye, umuulize swali kabisa imara, upo kwenye ulimwengu gani? Ulimwengu wako ni upi? Akujibu, mshike mkono akujibu. Hebu niambie dunia yako, upo kwenye dunia gani? Yaani akujibu, I'm serious on this I'm teaching. Nafundisha serious things. Anakujibu yuko kwenye dunia gani? Ya waimbaji, ya wafanyakazi. Anakujibu kwenye dunia gani? Dunia ya rohoni, ya kiroho, ya utumishi. Ile roho ya utumishi iko ndani yako ili ikusimamishe katika utumishi na ikuletee mafanikio ya utumishi. Kama leo haipo, ina maana wewe upo katika dunia kiutumishi, lakini for nothing. Maana ile roho kama itakuwa haipo, hautasikia neema ya utumishi, hautasikia mguso wa utumishi, hautasimama katika utumishi, hautapambana juu ya utumishi, maana ile roho ndio inasaidia kupushi moyo na kila kitu. Nashukuru. Naanza kueleweka. Nani ambaye kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara, inua mkono. Ambaye kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara, inua mkono. Nampata tu Samuel. Ambapo kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara, hebu simameni. Nafundisha, nataka nifundishe kitu cha msingi sana. Ambao upo kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara, simameni. Simameni hapo. Ambao mpo kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara, simameni. Vizuri sana, simameni. Kinachokuongoza kwenye biashara sio biashara ulionayo. Kinachokufanya usimame kwenye biashara sio biashara unayofanya. Upo kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara, kinachokusimamisha kwenye biashara ni roho ya biashara iwe ndani yako. Ile roho uko nayo, unaisikia, ile roho itaipushi moyo wako, ile roho itakusimamisha kibiashara. Haijalishi ni ugumu, haijalishi ni hali yoyote, utasimama, maana roho ipo ndani, imekuingiza kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara. Unaweza kuvuta mwingine. Naomba sasa nikuulize swali. Katika biashara ulionayo, unaona upenyo, unaona mafanikio, unaona kwenda? Kama haujaona mafanikio na uoni kwenda, unaona ugumu, usianze kutafuta mikopo, usianze kutafuta hela, usianze kuangalia nini. Chunguza ile roho, tafuta ile roho ipo, inafanya kazi. Ile roho inaikusimamisha kibiashara, you feel it, unaisikia imo.
Wangapi wanataka warudi kwenye network? Wafanya biashara simameni tu, mtanielewa leo. Hatuanzi kukupa hela. Wakati roho ya biashara ilivyoondoka, kuna hela ulipewa au kujua ifanyie nini, ukafanya mambo yako sieleweka, ikaharibika. Wakati roho ile ilitoweka katika ulimwengu wako wa biashara, kuna hela ulizikopa lakini hazikufanya chochote, zikapotea. Maana kinachoshika mafanikio ni roho. Kabla haujaanza biashara, pambana mpaka ile roho isimame tena. Itakufungulia macho na mwanga, ufanye biashara ipi na ufanye biashara gani na ufanye na nani, kwa hali gani na kwa jinsi gani. You will feel it hata kama una hela mfukoni. Itafute. Do you feel it now? Am I talking to you? Unaisikia? Kama hujaisikia, usianze kukopa hela. Tafuta ile roho mpaka ikusimamishe. Wangapi wananipata? Fanya biashara. Hebu njooni mbele yangu hapa. Wote mje. Kila mmoja anapokuja aniambie, baba, naisikia sisikie, bana nataka nibadilishe wanangu hapa. Njooni mbele ufanye biashara. Nataka niwe na watu wakubwa hapa. Hatua kwa hatua nataka nisaidie. Sasa simepita mbele, tuanzie huko, njoo tu. Swali langu ni moja. Baba, kwa naisikia ile roho ya biashara. Naisikia kabisa moyo wangu unanifanya nifanye biashara kubwa. Nafikiria baba kufanya mambo, nafikiria. Naomba uniambie kama uisikii, unaambia baba kweli sisikii. Tulia taratibu mpaka nikusaidie. Mtu ameelewa swali langu? Ile roho itakugharikisha hata kama una mtaji. Utasikia sasa hapa nataka nifanye biashara hapa, nafikiria. Utaanza kutafuta chumba cha biashara hata kama una hela. Utaanza kwenda kupiga simu kwa watu ambao, jamani vipi mahindi hapo? Jamani kuna vitu na una hela. Utaanza kupiga, ile roho na kugarakisha. Kama hujaisikia tulia, nataka nikusaidie mpaka irejee. Kuna watu wananipata? Pita. Wachache hawa, nafikiri ishie hapo. Naishia hapo. Nimepata baadhi wanaisikia, nimepata baadhi hawaisikii. Kama uisikii na bado upo kwenye biashara, ina maana you did nothing. Kama uisikii ile roho na bado unafanya biashara, unafanya kazi bure. Na kama uisikii na huku unaenda kukopa hela ufanye biashara, unaingia kwenye roho ya madeni. Kama hauisikii, kama haujaisikia, hatuanzagi kutafuta mtaji. Tunaitafuta ile roho kwanza ishuke. Watu wa Mungu, mtaji haianzi biashara. Mimi kabla sijamtumishi kwa kufanya biashara, niliwahi kufungua ofisi sina hata 100. Nikaisikia ile roho, nikaanza kutafuta vyumba vya biashara.
Nikapata Nyamanoro sehemu moja inaitwa Seleman Nasoro, nikapata vyumba, nikaambiwa hela, nikaambia naileta, sina hela, lakini nilifungua ofisi mbili bila hela, lakini nilisikia ile roho. Nimesikia wachache ambao wameniambia wanaisikia, wengine hawaisikii. Mama Recho, unaisikia? Nendeni mkakae, nendeni mkakae. Nendeni mkakae, nifundishe kitu cha msingi cha kusaidia taifa la Mungu. Sema amen kama tuko pamoja. Mungu wangu sisikie amen. Sema amen. Wote tuseme amen. Nisikilizeni kwa makini sana. Ile roho ndiyo itakayo kukusimamisha kwenye ulimwengu wako, na utajenga misingi kwenye ulimwengu wako, na utasimama imara kwenye ulimwengu wako bila kuyumbayumba, bila kutetereka, bila kuwa na hofu. Mtu yoyote asiyejua ulimwengu wake ni upi, ni rahisi mtu akulete kwenye ulimwengu wako, kwenye ulimwengu wake yeye akakuvuta akakuleta. Luka, hebu fungua Luka. Fungua Mathayo, tufungue Mathayo kwanza tuangalie. Shaka terebo shakama. Fungua Mathayo. Mathayo ile sura ya 16. Mathayo ile sura ya 16, nitaanza kusoma mstari wa 20 na sorry, Mathayo sura ya 4. Tuanze Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4. Nitaanza kusoma, nianze kusoma mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa hivi: Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 5, tusome wote watu wa Mungu, Biblia yako tusome wote. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha nini? Cha hekalu. Mstari wa 6 inaandikwaje? Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mstari wa ngapi tunaenda? Tusome 1 2 3. Yesu akawaambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 8 ambaye ni pointi kubwa. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. 9 akamwambiaje? Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka ukanisujudia. 10 ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudie yeye pekee yake. Kisha Ibilisi akamwacha, tazama wakaja malaika wakamtumikia. Ibilisi nia yake kubwa na lengo kubwa la Ibilisi ilikuwa ni kumleta Yesu katika ulimwengu wake. Unisikilize vizuri. Tuko pamoja? Ulimwengu wa Yesu ni ulimwengu wa utumishi, na amesimama katika utumishi na yupo kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Shetani alipomwangalia akamuona huyu ni mtumishi wa Mungu, yupo katika dunia ya utumishi na roho ya utumishi imo ndani yake, imemsimamisha katika utumishi ili amsaidie, ili atende makuu kwake. Hawezi kutenda katika ulimwengu ambao Yesu alipo. Nisikilize nikupe siri hii na unielewe. Hawezi akabariki huyu mtu. Tuchukulie Yesu ni mtu fulani. Hawezi akampa fahari yake huyu mtu akiwa kwenye dunia yake. Hawezi akainua maisha ya huyu akiwa kwenye ulimwengu wake wa utumishi. Ili amtendee fahari na baraka zote, amtoe kwenye ulimwengu wa utumishi, amlete kwenye ulimwengu wake. Shetani anamwambia hivi, fahari na vitu vyote vilivyoko hapa ni vya kwangu mimi. Naweza nikampa mtu yeyote hapo ulimwenguni endapo kama atakubali kunisujudia. Yesu angelikuwa ana roho imara ndani yake, sio Mungu rasmi, angeliweza kushawishika na yale maneno, akaamua kupokea ile roho ya Ibilisi, akaingia katika ulimwengu wa Ibilisi ili Ibilisi aanze kutenda kazi pamoja na yeye. Msaada wowote wa mwanadamu yoyote anayekusaidia na akitaka kae na wewe, aanze kukusaidia tu, lazima atakuingiza katika dunia yake, atakuingiza katika ulimwengu wake. Akikuingiza katika ulimwengu wake, ni rahisi atende mambo juu ya maisha yako. Na ndio maana ukienda kwa mfanyabiashara yoyote, ukienda kwa mfanyakazi yoyote, ukienda kwa mtu yoyote ambaye yupo katika ulimwengu wake, na unapomwomba msaada, lazima atakwambia unakalia tu ulokole, unakalia kuombaomba tu, unakalia ulokole ulokole tu. Mbona sisi hatuombi? Mbona sisi hatufungi? Mbona tunafanikiwa? Achana mambo ya ulokole. Hebu njoo huku nikuoneshe njia utakavyofanya kazi na utafaulu. Anataka kutoa kwenye ulimwengu wako wa ulokole, hakulete kwenye ulimwengu wake ili aanze kukusaidia wewe. Lazima kuingizie roho kwanza. Ukiwa mtu mwenye akili na ufahamu ambaye unataka uwe bora hapa duniani, lazima kwanza uhakikishe ulimwengu wako ni upi, na omba roho ikusimamishe katika ulimwengu wako hapa duniani wa kikazi, wa kibiashara ama chochote kile, ili ianze kuleta mabadiliko juu ya maisha yako. Usipoomba Mungu akupe hiyo roho na ukapokea huo moyo, utakuwa ni mtu ambaye unaweza ukabadilishwa saa yoyote na wakati wowote. Umesimama imara na Mungu, lakini haujajua ulimwengu wako ambaye Mungu amekupa. Unaweza ukasikia mtu akakwambia kuna biashara mahali fulani, bwana utasimama na kanisa mpaka lini? Hebu naomba twende nikakuoneshe biashara ya madhahabu. Anakuleta kwanza kwenye dunia yake yeye ili aanze kwenda na wewe. Nisikilize, hata mimi mchungaji, dunia yangu mimi ni utumishi, ulimwengu wangu mimi ni utumishi. Ukitaka nianze kusaidia wewe, nikitaka nianze kwenda na wewe, nikitaka nikupende wewe, nitakwambia njoo kwanza kanisani, njoo kwanza kanisani na kuleta kwenye ulimwengu wangu. Mnisikilize, njoo kwanza kanisani. Ukija kanisani, ina maana na kuleta kwenye ulimwengu wangu. Ulimwengu wako wewe kama ulikuwa ni ulimwengu wa wavuta bangi, mimi nataka nikutoe huko, nikulete kwenye ulimwengu wangu wa kiutumishi. Nikikuleta kwenye ulimwengu wangu wa kiutumishi, nitatumia njia ambazo roho aliyomo ndani yangu aingie kwako ili usimame kwenye ulimwengu wangu wa kiutumishi.
Ikiwa unanitiaga moyo kwa kusema amen, sijui wengine wote wamerogwa na nani. Nisikilize. Adui akitaka akutoe kwenye network ya maisha yako, lazima kwanza ataanza kutumia njia ya kukupa roho ikuingie, akutoe kwenye ulimwengu wako, hakuingize kwenye ulimwengu wake. Na ndio maana leo kuna watu wanakuja kanisani lakini roho ya ibada haipo. Kuna watu wanakuja kanisani lakini roho yule wa Bwana ametoweka. Adui ama mwanamke ama mwanaume amemuingiza kwenye ulimwengu wake. Na hapo ndipo Biblia inasema hivi, hauwezi ukatumikia mabwana wangapi? Hauwezi. Maana ya uwezi kutumikia mabwana wawili, roho hii haiwezi kaongoza roho hii. Unapoongozwa na roho mbili, lazima roho moja itaipiga hii moja, hii moja ibaki isimame. Lazima uangalie roho ambayo inasimama kwako na inakuongoza, ambayo inakufanya katika dunia hii ujitambue ni nani, ujielewe ni nani, na inaleta mafanikio na ushindi kwenye maisha yako. Kama hujajua, upo unasimama kwenye utumishi, unasimama kibiashara, unasimama kiusanii, unasimama huko, hakuna roho moja inayokuongoza wewe. Ziko roho tatu zaidi ya nne, hautaona upenyo zaidi ya pale ni kupigwa. Hakikisha ni roho ipi inayekuongoza hapa duniani na inayekusimamisha katika maisha yako. My God, my God. Kwa sababu hiyo, shetani anajua dunia inaongozwa na roho, na kila mmoja yupo katika ulimwengu wake, kila mmoja yupo katika dunia yake. Kuna mtu leo hii ni mwanamke uliolewa au ni mwanaume uliolewa, upo katika ulimwengu wako na ndoa yako vizuri. Ndoa ni ulimwengu. Ili wakutoe kwenye ulimwengu wa ndoa yako, lazima mtu mmoja atakapoingia anaweza kukuingizia roho akakutoa kwenye ulimwengu wa ndoa yako akakuingiza kwenye ulimwengu wake. Hautasimama tena katika hii ndoa yako. Hautaitumikia kwa bidii, hautajali mke, hautajali mme, hautajali watoto. Maana kinachofanya ujali ni roho ya ndoa ipo pale. Yaani roho iko pale. Mahali ambako mtu alipo, roho yako iko pale, moyo wako uko pale. Kama moyo umehamishwa pale, hata kama upo kwenye ndoa, hautasimama kuona upenyo wa ndoa. Roho haiko pale, umehamishwa kwenye ulimwengu mwingine. Kwanza kukosa upenyo na mafanikio kwenye maisha yako, lazima uangalie roho ipi inayekuongoza, roho ipi inayosimama na wewe katika dunia uliyoko hapa. Kwa sababu hiyo, Mungu, shetani akitaka kuharibu, njia ambazo anazitumia sasa kukuingizia roho ili akuweke mahali ambako ni tofauti, na uanze kufanya tofauti, na uanze kutenda tofauti, lazima atie roho nyingine, maana anajua dunia uje kwanza katika ulimwengu wake. Mathayo ile sura ya 12. Mathayo ile sura ya 12 na ule mstari wa 15. Mathayo 12:15, Biblia imeandikwa hivi. Mathayo mstari wa 12:18, Biblia imeandikwa hivi: tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendo wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendo wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia, weka mstari li neno, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Sababu Liko kusudi ambalo Mungu anataka huyu mtumishi afanye. Na kile ambacho Mungu anataka mtumishi afanye ni atangazie mataifa hukumu. Atangazie mataifa hukumu. Ili aweze kufanya hiyo kazi, ili aweze kufanya hiyo biashara, lazima kwanza atiwe roho itakayomfanya aingie katika ulimwengu huo wa kuweza kutangazia mataifa hukumu. Mungu anajua sheria ya ulimwengu. Ulimwengu unaongozwa na roho. Hakuna mtu aweze kufanya kitu kama ile roho haimo ndani yake. Sasa nataka atangazie mataifa hukumu. Nataka ashuhudie. Nataka ahubirie watu. Nataka afundishe watu. Nataka asaidie watu. Nataka awe mtu wa namna hii. Siwezi kumfanya awe mtu wa namna hii katika dunia hii na aanze kuwa mtu wa namna hii katika dunia hii kama roho ya yeye kuwa hivyo haijakaa ndani. Lazima roho ingie kwanza. Ile roho ikiingia ndipo ataanza kuwa mtu wa namna hii. Kwa hiyo mtu yeyote bora na anayefaulu ni yule anayetenda kitu katika roho, anayetenda jambo katika roho. Haijalishi ni jambo gani, haijalishi ni lolote lile, ya biashara, ya kazi, ukitenda katika ile roho kuna upenyo utapata. Ukitenda bila ile roho hautaona upenyo. Sheria hii inafahamika, ni sheria na kanuni ya ulimwengu wa roho. Sikia watu wa Mungu, niwaambie kitu. Ulimwengu wa roho inaongozwa kwa kanuni. Na ukikosea kanuni ya ulimwengu wa roho, unakosea kanuni ya mafanikio kwenye maisha yako. Kanuni ya ulimwengu wa roho ni roho. Kanuni ya ulimwengu wa roho ni roho. Kama haujaijua kanuni ya ulimwengu wa roho ni roho, kanuni ya dunia ni roho. Kagua, jichunguze uelewe ninasimama na roho ipi. Hata unapojenga nyumba, lazima roho ile ya kujenga ikae ndani ili kusimamishe, ikupe ujasiri, ikupe bidii, ikupe nguvu ujenge. Bila roho haufanyi chochote. Chochote utakachokisimamia kwa bidii, utakachokisimamia kwa bidii na kwa nguvu na ileta matokeo, ni ile roho kama imesimama ndani yako. Ile roho ikiondoka, hakuna utakachofanya. Ndio maana kuna watu mnapapasa amtendi. Sema amen kama tuko pamoja. Mtumishi wangu nitatia roho yangu juu yake. Sababu gani? Sababu aende akatangazie mataifa. Bila hii roho hawezi akaenda akatangaza. Akienda kwenye shuhuda, akienda kwenye jambo lolote, bila hii roho hawezi. Hii ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu alipotaka kumleta Yohana ashuhudie habari za Yesu ili watu wafuatwe na Yesu, Mungu alitia roho ya Eliya ndani ya Yohana, kwa maana alijua roho ya Eliya ina nguvu ya kushawishi watu. Njia namba moja ambayo unaweza ukaingiliwa na roho hiyo. Njia namba moja. Njia namba moja ambayo roho inaweza kuingia ni kwa njia ya kuongea. Njia ya kuongea. Kuongea kuna nguvu kubwa sana ambayo ina uwezo wa kusafirisha roho ikatoka sehemu moja na ikaingia sehemu nyingine na ikabadilisha moyo wa mtu au maisha ya mtu. Kuongea kuna nguvu ya kuweza kubadilisha moyo wa mtu na akaingiliwa roho, na roho ile ikasimama ikaanza kumbadilisha moyo wake, na yule mtu akaanza kuwa mtu wa aina nyingine. Na ndio maana kwenye maisha ya mtu yoyote anayeishi hapa duniani, ukitambua ulimwengu wako ni upi, lazima utachagua wa kuongea nao ili waendelee kuimarisha roho yako iliyosimama ndani.
Inakuwaje mtumishi wa Mungu maongezi yako na watu unapiga nao story ni wanasiasa, aidha ni wafanyabiashara ya dagaa? Asubuhi unaongea na mfanyabiashara ya dagaa, dagaa zimekufa sana Mwaroni. Jioni umeongea na mfanyabiashara ya dagaa. Yale maongezi, ile roho inaweza ikahama kwako, ukajikuta ukatoka kwenye roho ya utumishi ukaingia kwenye roho ya mfanyabiashara wa dagaa. Jitambue, upo kwenye ulimwengu gani, upo kwenye dunia gani inayosimama, na ujielewe kwamba ni mtu wa aina gani au ni watu wa aina gani natakiwa kuongea nao ili nizidi kuimarika kiroho kwa ajili ya kile ninachokitenda. Namba moja, ujijue kwanza upo kwenye ulimwengu wa aina gani. Hauwezi ukawa mfanyabiashara wa mataifa, mfanyabiashara unayewaza biashara kubwa, mfanyabiashara unayewaza biashara ya kusafiri, lakini unaoongea nao ni wafanyabiashara wa kuuza nyanya sokoni, unaongea nao ni wafanyabiashara wa kuuza vitunguu sokoni. Bila shaka unaweza ukaingiziwa roho, ukaona biashara ya duka kubwa haifai, ukaona ni heri nifanye biashara ya kuchoma chips. Ina maana kuna roho itakutoa kwenye ulimwengu wako, itakurudisha, ikakupa level fulani. Unaongea na nani? Unamsikia nani? Sema Emeka, tuko pamoja. Ni nani ambaye unampa sikio lako aongee na wewe na azidi kukusimamisha katika ulimwengu ulioko, na ile roho ikazidi kuimarika ndani yako? Inashangaza, mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi kama mtumishi wa Mungu, marafiki zangu wote ni wachoma chips. Ninaenda kwenye vijiwe vya kahawa, naanza kupiga stori ya mipira, naanza kupiga stori za kubeti, naanza kupiga stori fulani. Ile roho itaingia kwangu, itanitoa kwenye ulimwengu wangu wa utumishi, nitaingia kwenye ulimwengu wa kufikiria kubeti na kufikiria mambo ya mambo mengine, kwa sababu ninaenda kwenye ulimwengu ambao sio wangu na naanza kuongea nao. Mathayo ile sura ya 6, Biblia inasema hivi. Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 63. Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 63 inasema hivi. Yohana, samahani, Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Naomba unisikilize kwa makini sana. Na mstari wa 63 Biblia imeandikwa. Biblia imeandikwa, lakini roho ndiyo itiayo uzima. Yohana 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kinyume cha uzima ni mauti. Usipuuzie maongezi unayoongea. Unaongea na nani? Unazungumza na nani? Neno lile litakuingia, yale maneno, na yanaweza kukuletea mauti ya utumishi, au mauti ya ndoa, au mauti ya biashara, au mauti ya kazi. Maneno yangu ni roho tena ni uzima, mwili haufai kitu. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa nini roho? Neno hili ni roho na ni uzima, kwa sababu ni maneno yanayotoka kwa mtu wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Yale maneno yanaleta uzima ndani ya watu. Kwanza yanaanza kuwa roho, ikiingia ndani yao kama roho, Inaleta uzima ndani ya maisha yao. Ikileta uzima inainua maisha yao. Maana kilicho kizima ni kitu ambacho kinasimama katika uhai. Kilicho kizima ni kitu kinachosimama. Na ndio maana kama biashara ya mtu imekufa, moyo wa mtu umekufa, anahitaji maneno ya mtumishi ambaye ni roho au neno la Mungu ambaye ni roho, ili iingie ndani yake, ianze kuipa uzima afya, ianze kuipa uzima kazi, ianze kuipa uzima ama ndoa, ili imsimamishe tena. Unatakiwa kujua neno lipi unalolisikia ili liingie kwako kama roho likupe uzima. Watu wa Mungu, ukijua ulimwengu wako ni upi, utachagua wa kuongea nao, utakagua wa kuzungumza nao. Si kila mtu utaongea naye, si kila mtu utachati naye. Kuna mtu mtachati haya mpaka haya, inafika hatua mtaachana na hayo, mnaingia kwenye mambo mengine ya kibiashara, kama nyinyi wote ni wafanyabiashara. Mtaingia kwenye mambo ya kiutumishi kama nyinyi wote mpo kwenye dunia moja, mpo kwenye ulimwengu mmoja. Makosa yako, rafiki uliye naye ni rafiki ambaye mko ulimwengu tofauti. Anachoongea yeye ni tofauti na wao unachokiongea, mko negative. Na ndio maana kwenye ndoa lazima muwe katika ulimwengu mmoja. Kama mume wako hayupo kwenye ulimwengu wa kwako wewe kiutumishi, ama mume wako anaweza kuongea na wewe akakutoa kwenye ulimwengu wako wa huduma akakuingiza kwenye ulimwengu wake wa kuvuta bangi, na ukavuta bangi ukanywa pombe kama mwanaume wako ambaye yupo kwenye dunia yake yeye. Niangalie. Sema amen. Na hapo ndipo tunapataga Wakristo vuguvugu. Wakristo ambao hawaelewi kila mtu ni rafiki yake, kila mtu ni wa kwake. Yaani yeye unashangaa ameokoka, hata nyimbo za kidunia zikipigwa atacheza, ajue kadiri unavyocheza nyimbo za kidunia kuna roho inaingia. Unaanza kutamani hizo nyimbo. Zinakutoa kwenye ulimwengu wako, zinakuingiza kwenye ulimwengu mwingine. Watu wa Mungu, ogopa dunia, tambua ulimwengu. Na ndio maana mtu yoyote ambaye yuko mbele yako usimwangalie mtu, angalia amebeba dunia ipi, yupo katika ulimwengu gani. Atatamka kulingana kile ambacho alichonacho, atakuingizia ile roho ili akutoe kwenye ule ulimwengu uliopo akulete kwenye ulimwengu wake. Katika vitu vya kuwa makini kama mwanaume, lazima ukague mke wako, nani anayempa nafasi ya kuongea naye. Katika vitu unatakiwa makini kama mzazi, angalia watoto wako ni nani wanaongea nao. Usipuuzie maneno, usipuuzie maongezi. Mtu aliyekupenda leo unaweza ukamkataa leo kwa sababu tu hamna nafasi ya kuongea naye. Moja ya uimarishaji wa ndoa, moja wa uimarishaji wa mahusiano ni jinsi mnavyoongea wakati wowote na muda wote. Mnaongea maneno gani? Nikibeba roho ya hasira. Nakumbuka mwanangu mmoja juzi juzi hapa amekuja ananipa, baba mimi mke wangu na nini, nikamwambia si unaona unabeba hasira, hiyo ni roho. Ukienda kwa mke wako usiongee naye kwa hasira. Nenda beba roho ya furaha, ongea naye kwa amani, ili ile roho ya amani ingie ndani yake, atakuwa na amani na yeye. Lakini ukienda kuongea naye kwa hasira, yeye na ataripuka, mtabaki na maroho yale yale. Akaniambia, baba nimekuelewa. Alivyofanya hivyo nikaona mambo yanaenda sawa. Kuna watu ni mke na mme, kila wakati mwanaume anapoongea anaongea negative kwa mke wake, anamwambukiza maroho tu za chuki, maroho za hasira. Kila wakati mwanamke anapoongea na mwanaume wake anaongea hasira, anaongea matusi, anazidi kumpa roho ya chuki, roho ya hasira.
Unashangaa kuliko mwanaume kubadilika, anazidi kuwa sugu, anazidi kuwa mchungu, maana maneno yako yamemuingizia roho, anakuwa na chuki na hasira na wewe. Kuliko mwanao abadilike, afurahie, maneno yako yanamfanya mtoto anaharibika. Maana maneno kadiri unavyoongea hasira na kumtukana na kumchukia, unapandikiza roho, mtoto anakuwa sugu ndani yake. Ziko roho ambazo hazijatoka kwa wachawi, hazijatoka kwa waganga, hazijatoka mahali popote, zimetoka ndani ya kinywa cha mama yake, ndani ya kinywa cha baba yake, ndani ya kinywa cha mume wake. Moja kwa moja unamhamisha mtoto kwenye ulimwengu wa kumpenda Mungu wa furaha, ulimwengu wa kicheko, anaingia kwenye ulimwengu wa chuki na hasira. Hata akiwa mtaani anatusi watoto na anakuwa na hasira, maana ile roho imeshaingia ndani yake. Inua mikono yako miwili, sema Roho Mtakatifu nisaidie leo. Inua mikono, fume macho. Naomba usipuuzie, usilale hapa. Naomba inua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu leo nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Nahitaji roho mpya.
Nahitaji roho mpya.
Nahitaji roho nyingine.
Nahitaji roho nyingine.
Nahitaji roho mpya.
Nahitaji roho mpya.
Nahitaji roho nyingine.
Nahitaji roho Mtakatifu naomba unisaidie.
Sema Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Hebu naomba nisikilize. Ramanirebo shaka mama rabo shaka pa. Tererebo shaka pa. Mke wangu, ukiwa na ubiri Apostle Veronica, huwa unatoa ushuhuda wa mume wako. Huwa unatoa ushuhuda, unaweza ukakasirika, lakini sitakuongelesha kwa hasira. Nitakuja, nitakutania, nitakuongelesha. Ile hasira ambayo ilikuwa imeshaingia kwako ghafla inatokaga tu, maana ile neno langu la furaha na amani, kuna roho nimekuingizia inakupa amani. Ninajua asili ya ulimwengu inaitembeaje. Upo kwenye ulimwengu gani? Unaongea na nani? Who is your friend? Nani mnachati naye? Nani mnaongea naye? Nina mtumishi ninayemjua mimi, tena mwanangu niliyemfundisha, wamefungua huduma yeye na mke wake. Lakini mke wake kila wakati anaongea na mtumishi mwingine wa nchi za nje, Kenya. Yeye anaongea na mtumishi wa Kenya. Mtumishi wa Kenya akampandia roho. Alivyompandia roho, mwanamke akabadilika, akasema ili kanisa ni la kwangu nalimiliki, maana nilianza ni mimi, naomba uniachie kanisa. Mwanangu nikamuuliza swali hivi, nani baba yake wa kiroho na huyo mwanamke, ili tuongee na baba yake ya kiroho? Akasema baba yake wa kiroho hana, ila mtu anaongea naye ni mtumishi wa Kenya. Nikamwambia makosa unayofanya, usiruhusu mke wako kuwa anaongea na watu, funga hiyo connection. Maana mtu usiyempenda leo, ukimpa fursa kuongea naye unaweza kumpenda kesho, maana ile roho itakuingia, utaanza kumpenda tu. Na ndio maana wengi hapo mmeolewa na watu ambao mkuwapenda, ama umeoa watu ambao kuwapenda, lakini maongezi yalikuja kaingia roho na mkaanza kupendana. Mwanamke aambiliki, anapotaka kufanya chochote lazima yule mtumishi wa Kenya aongee naye. Akampandia roho nzito. Nikasema hiyo roho ndugu imeingia kwa njia ya kuongea, sio rahisi kuitoa. Anahitaji apate mtu atamuongelesha sana. Nikamwambia ila usikimbie, usiondoke popote, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi mwanangu yoyote nimpendaye, nikimwona anaongea ongea na watu wa aina fulani, najuaga huyu hatakuwa salama kesho. Kwa sababu roho zilizoko ndani ya huyu mtu lazima zitamuingia tu na zitambadilisha, na yeye ataanza kuwa mtu mwingine. Mke wangu mimi huwa kila wakati unaongea na nani? Nani unaongea naye? Achana na huyo. Sawa huyo. Ulimwengu wako. Mimi kuna wakati mke wangu ashakuja kuniambia, baba nataka biashara, nifanye biashara. Biashara gani mama tena? Sisi ni watumishi. Ah, nataka nifanye biashara ya hoteli. Nikamwambia si watumishi.
Lakini nikagundua kuna mtu aliongea naye, alipoongea naye akamuingiza kwenye ulimwengu wake wa biashara. Nikamwambia haina shida, ngoja nikupe biashara uone. Ulimwengu haufanyi biashara kwa sababu ni biashara, mpaka hiyo roho imo. Fanya. Akaiaishia njiani. Nikamwambia roho unaibeba wewe ni ya utumishi, kamata utumishi wako. Usiame kufanya kitu kwa sababu mtu amekwambia. Omba ile roho kwanza iko ndani yako. Naongea na kanisa. Hebu nipungie mkono kama tuko sawa. Roho naogopa sana, na ndio maana mimi siongeagi na kila mchungaji. Watu wa Mungu, siongee na kila mtumishi, siongee na kila mtu. Nailinda roho yangu, utanikuta niko peke yangu. Mtu yoyote anaweza akabadilishwa. Mtu yoyote anaweza akabadilishwa. Kama Yoshofeli alibadilika, nani ambaye hawezi kubadilika? Mtu yoyote anaweza akabadilishwa. Endapo kama leo unaongea na huyu, kesho unaongea na huyu, kesho unaongea, kesho unaongea, kesho unaongea, ile roho inaweza tu ikakubadilisha. Ogopa kuongea. Nani unampa sikio? Mwanamume ama mwanamke anaweza akakukimbia ndani kwa sababu kuna mtu amemtegea sikio sana ya kuongea naye akamuingiza kwenye. Kwani ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Si heri tuishi peke yako. Ndoa ni nini? Ndoa, kuna ndoa siku hizi, ndoa nyingine. Kuna mama mmoja aliwahi kuingiza mabinti kama 30 kwenye ulimwengu wake wa kuishi tu wajiuze. Wengine walikuwa ni wake za watu, aliwatoa akawaingiza kwenye ulimwengu wake, wakaanza kujiuza. Wanadharau ndoa. Unadharau ndoa. Ndoa. Usije ukadharau ndoa maisha yako yote. Unapokuwa na mke na mme, hiyo ni kibali cha heshima kwa Mungu na duniani. Lakini usipojua hizi kanuni, utaiona ndoa ni upuuzi, utaona mwanaume ni mpuuzi, utaona mwanaume ni mjinga. Mwanaume hata kama ana 100, akiitwa mwanaume, saluti mbele yake. Ndio maana wa sugar mami ana hela nyingi, anatafuta angalau ajulikane na mwanaume. Watu wa Mungu, usiongee na mtu akaanza kuonesha mtazamo mwingine tofauti. Ezekieli ile sura ya 2 na mstari wa 2. Ezekieli sura ya 2. Katika vitu we mwanaume unatakiwa upige marufuku sana. Kagua mume wako, mke wako anaongeaga na nani kila wakati. Disconnect your connection. Anaweza akakuua ndani, anaweza akakusaliti, anaweza akatenda mabaya yote juu yako. Kuna mtu mwingine anaweza kaongea na kuliko akuambukize mema kwa mume wako ama kwa mke wako, yeye anakuambia tu yule mke wako yule, yule mke wako yule. Unajua mke wako ni mchawi, unajua mume wako ni mchawi, unajua mume wako yuko hivi. Unaanza kubeba mtazamo mwingine tofauti. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2, Biblia imeandikwa hivi. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2, Biblia imeandikwa, naye aliposema nami, naye aliposema nami, roho ikaniingia. Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Ilipomwingia ikamfanyaje? Ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Roho iliponiingia ikanisimamisha. Kinyume cha kusimama ni kuanguka. Aliyesimama, usijizanie ya kuwa umesimama, unaweza kuanguka. Maana kinyume cha kusimama ni kuanguka. Kilichomsimamisha Ezekieli ni aliyesema naye. Aliyesema naye alisema naye, alafu roho ikamwingia. Bahati nzuri ile roho ilikuwa ni nzuri, ikamsimamisha kibiashara, ikamsimamisha kindoa, ikamsimamisha kihuduma, ikamsimamisha kifamilia. Naomba hili neno siku ya leo Kibiashara kwa jina la Yesu. Neno hili siku ya leo likusimamishe kimaisha yako tena kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako miwili juu kwanza, nasikia kuongea hapa. Tererebosha kama manderebosha ta. Teketeteterebosha pa. Hili neno Biblia imeandikwa, yeye ulituma neno ili kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Sekta yoyote ulianguka, eneo lolote ulianguka, njia yoyote ulianguka, maeneo yoyote ulianguka, Bwana Mungu anayeishi, hili neno lake leo likusimamishe tena kwa jina la Yesu. Likusimamishe kiuchumi tena, likusimamishe kibiashara tena, likusimamishe kihuduma tena, likusimamishe kindoa tena. Pokea uwezo wa kusimama tena, pokea nguvu ya kusimama tena. Sema amen. Pokorina mateke. Daudi, Mungu akusimamishe, Bwana akusimamishe tena. Kuna watu wanatembea lakini wameshaanguka, wameanguka kimawazo, wameanguka kimtazamo, nia zao zimeanguka, mioyo yao imeshaanguka, wameanguka mara kwa mara, uchumi umeanguka. Nini? Nani aliyesema na wewe akakuangusha? Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Ile roho ilipokuingia ilifanya nini? Ikaniinua tena. Kuna wakati tulichoka, kuna wakati tulikata tamaa, kuna wakati tulifadhaika, kuna wakati tuliona hatupenyi, hatuendi tena, tukatafuta nani atasema nasi, nani ataongea na mimi, nani atanisemesha, nani ataniongelesha. Wakati nilipoongeleshwa na mtu mmoja, nikasikia ile roho ikaniingia tena. Roho iliponiingia tena, nikasema nitafanya kazi, huduma nitasimama, nitajenga tena, nitaendelea tena, sishindwi. Nilisimama tena upya. Nini? Aliposema nami mtu wa Mungu, ile neno liliponiingia ilikuwa ni roho, likanisimamisha tena. Watu wa Mungu, vikwazo ni vingi, visiki vipo, mashimo yapo, kujikwaa kupo, lakini kila unapojikwaa, nani anayesema na wewe ila kusimamishe tena? Kila unapoanguka, nani anaongea na wewe ila kusimamishe tena? Imeandikwa kwenye Biblia, usijizanie kwamba umesimama unaweza kuanguka tena. Mtu yoyote, awe mtumishi, awe mhubiri, awe nabii, awe askofu, kuna kuanguka, unachoka, unakata tamaa. You need someone to speak with you to arise you again. Ainue tena moyo wako, ainue tena maisha yako, na kuinua mfanyabiashara uliyechoka, na kuinua mfanyakazi uliyechoka, na kuinua wewe mama uliyechoka na ndoa yako, na kuinua baba uliyechoka na ndoa yako. Inuka tena, haleluya. Inuka tena mwanangu, inuka tena, inuka tena, simama kwa jina la Yesu. Naye aliposema na, who is talking with you? Unasema na nani? Nani anaongea na wewe? Nani anaongea na wewe? Nani anaongea na wewe? Kuna wakati nilipitia majaribu ya magonjwa kabisa, nikasikia kuchoka na kukata tamaa. Majaribu yale ya magonjwa yakanichosha. Nilikuwa naandika vitabu nikaachana navyo. Maombi ninaomba hayapenyi. Nikaanza kutafuta watumishi ambao walipitia majaribu na wakavuka. Sikuhitaji tena chochote, nilihitaji nisikie. Nikawa naongea na pastor mmoja anaitwa Pastor Paul, aliwahi kuja hapa. Nikamwambia, katika mapito yako ya huduma ushaga kuumwa? Akaniambia mimi niliumwa mpaka nikaitwa nimeathirika. Kweli? Akaniambia niliwahi kuumwa mpaka nikasikia kizunguzungu cha tumbo. Kweli? Akaambia mchunga Sasa niliwahi kuumwa, apostle anapenda kuniita apostle. Niliwahi kuumwa mpaka nikienda kupima leo, nikirudi tena napima, nikirudi napima, nikajua hapa nakufa. Akaniambia apostle, lakini aliyekuwa ananisaidia ni askofu, alikuwa anaongea na mimi. Sikilize kanisa, mpende, penda aina tatu ya watu na akili yako isifanye makosa kwao. Namba moja, the one who loved you, mtu anayekupenda na anatumia muda wake kuongea na wewe. Nataka nikwambie kitu. Ukiona mtumishi wa Mungu anayekupenda na anatumia muda wake kuongea na wewe, usichukulie maongezi yale anajipendekeza. Ogopa, linda upendo wake. Kuna mwanangu mmoja nimeenda kwake, akaniambia baba, nashukuru hichi kitu. Neno nilimjibu nimwambia hivi, tunza upendo huo. Only the point. Tunza upendo huo. Upendo duniani ushagapotea. Mtu anayekupenda, linda hiyo kitu sana. Swala la pili, linda mtu anayekuombea. Mlinde mtu anayekuombea. Swala la tatu, mlinde mtu mwema kwako. Mtu aliye mwema kwenye maisha yako usimfanyie mabaya. Unajipalia makaa ya moto kichwani. It means ni innocent. Mtu mwema kwako, alafu wewe umpandie mabaya, mnene mabaya, unajipalia makaa. Maana si mtu mbaya kwenye maisha yako, ni mtu mwema, ni innocent kwako, hana hatia mbele zako. Majaribu yale nilipopata, mimi ni mchungaji, sikuhitaji mtu yoyote, nilihitaji nani ataniongelesha, nani ataongea na mimi. Nikaenda kwa Pastor Kigoma, alipokuwa akiongea ushuhuda wake, nafungua watu wa Mungu. Au wewe haujapitia jaribu. Hao watumishi hawapatikanagi unavyofikiria. Ukiona mtumishi anayekupa muda anaongea na wewe, usipuuzie hicho kitu. Nilipigia watumishi na wajua na ni watumishi marafiki zangu kama tano. Anapokea simu, subiri baadaye, subiri baadaye, subiri baadaye, nakupigia, nakurudia, nakurudia, nakurudia. Akurudi tena. Kipigia mwingine, sawa, ndio anakusikia kama sekunde mbili, sawa, nakurudia baadaye kidogo, akurudi tena. Nilipigia mtumishi mmoja mkubwa sana Islam, akapokea, naendesha gari na kupiga tena. Nahitaji nisikie ili roho niingie tena, nisimamishe. Sitaji mengine. Mungu awabariki watumishi ambao walitoa muda, ninawasikia. Ndio maana mimi kwa nini naweza nikakusikiliza ofisini? Kwa nini ukiumwa naweza nikakusaidia? Maana najua mapito niliyapitia. Kama wewe uliwahi kupitia magumu na ukasaidiwa, alafu wewe hauna hiyo roho ya kusaidia wengine, wewe ni mtu mbaya, mtu mbaya. Mapito yale, ndio maana mtu yeyote akihitaji kuniona niko free aje anione. Maana najua niliwahi kupitia haya, nilihitaji mtu anisemeshe. Unaongea na nani ainue moyo wako tena? Unaongea na nani aisimamishe moyo wako tena? Na ndio maana maongezi yana uwezo kumwangusha mtu jasiri. Alikuwa ni jasiri wa imani, alikuwa ni mtu wa imani, unashangaa fulani naye ameanguka, fulani naye amerudi nyuma, fulani naye amekata tamaa. Utakuwa kuna mtu. Na ndio maana ni heri usiongee na mtu yoyote kama haujaona mtu ambaye ni mwema na sahihi kuongea naye katika maisha yako. Maana maisha yako ya wokovu inahitaji na imani yako, na imani yako inainuliwa kwa kusikia. Unamsikiliza nani? Na ndio maana shangaa magugu ni mengi. Ukiongea na huyu anakupandia haya, Unaanguka. Ukiongea nao upande, hata kama ukiwa kanisani umeshaanguka, hautaona ushindi, lazima usimamishwe tena. Kanisa, sema amen. Naye alipoongea nami. Yaani wewe usiku mzima mtu ambaye unaongea naye ni mtu ambaye ni msanii wa huko, hata kama ni kaka yako, hata kama ni mume wako, asikuingize kwenye ulimwengu wake. Atakuingizia roho, ile roho itatoka, haitakusimamisha tena kiuchumi. Nina ndugu wengi, nina kaka wengi, lakini wengi wao ni Waislamu. Sinaga story nao sana. Sina story nao sana, maana roho zao hazitanisimamisha. Mungu akusaidie. Inua mikono yako juu. Pakaterebusha kama nerebusha kiteka parabusha. Terebusha kama nerebusha kama mama. Ninaposema hivi, naona watu wakubwa, naona watu wenye neema kubwa, naona watu wenye baraka, naona watu wenye mafanikio, lakini aliyesema naye alimwangusha. Kilichomo ndani yako hakifanyi kazi ipasavyo. Ulimwengu wako ulihama ukaingizwa kwenye ulimwengu mwingine. Kama Mungu aishivyo leo, kama Mungu aishivyo leo, hey! Shakaterama. Kama Mungu aishivyo leo, taifa la Israeli, Mungu akamwambia Hezekia, tabiri kwa ajili ya mifupa hii, tabiri kwa ajili ya mifupa hii, inaweza ikaishi tena, inaweza kusimama tena. Hezekia akasema Mungu wajua. Akamwambia weka pumzi katika mifupa hii ili ikasimame tena. Pumzi ilipopuliza kwenye mifupa, nyama zikarejea tena, na ile mifupa ilipoinuka ikasimama jeshi kubwa, taifa kubwa lililokata tamaa, lililojeruhiwa, kumbe ni jeshi kubwa. Naona mfanyakazi mkubwa hapa, naona mhubiri mkubwa hapa, naona mtumishi mkubwa hapa. Huenda umejeruhiwa na mke wako, huenda umejeruhiwa na mume wako, huenda umejeruhiwa na watu, huenda umeanguka kwa matukio mbalimbali. Leo simama tena kwa jina la Yesu. Manira mama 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 seketerebo oh shani manderebo.